Mara nyingi unaposikia kuhusu mwanaume wa kishua, unawazia kuhusu mwanaume ambaye ana pesa, pengine kiongozi fulani, pengine mtu ambaye wewe unamwangalia maishani, mwanaume fulani ambaye anakupa motisha. Lakini katika video hii nitakupa taswira ya mwanaume wa kishua ni mwanaume wa aina gani. Jambo la kwanza, mwanaume wa kishua ni mwanaume anayejiamini. Lakini huku si kujiamini kule tu kwa kujijaza upepo tu. Huku ni kujiamini ambako kunatokana na sababu hususan. Kwa sababu maana nyingine ya mwanaume wa kishua ni mwanaume ambaye anajielewa. Yaani mwanaume mwenye kusudi maishani. Hebu nikupe njia kadhaa zinazoweza kukufanya wewe kuwa mwanaume wa kishua. Jambo la kwanza ni kujiwekea miradi ya kifedha na kuifikia. Tunajua katika dunia hii siku hizi bila pesa hauwezi kuheshimiwa. Bila kufanya kazi ili wewe uweze kupata riziki hautaheshimiwa, na pia wewe hautaishi maisha ambayo wewe binafsi ungetaka kuishi. Kwa hivyo utafanya nini sasa? Cha muhimu sasa hivi ni kuhakikisha kuwa unafanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, hakikisha kuwa unajifunza kuhusu uwekezaji, hakikisha kuwa unafanya kazi yoyote unayopata ili mradi uweze kutimiza mahitaji yako. Uvivu ni jambo ambalo sio sifa moja na mwanaume wa kishua. Na unapofanya kazi tunajua mara nyingi hata kama hupati riziki, unapojaribu kadri uwezavyo, hata ukikosa, tunajua kuwa kujiamini kwako bado kutakuwa kwa hali ya juu. Tofauti sana na ukisema ukae nyumbani bila kufanya kazi yoyote. Jambo la pili linaloweza kukufanya wewe kuwa mwanaume wa kishua ni kujitunza vizuri. Hakikisha kuwa unatunza mwili wako. Mwili ni hema, ni hema ambalo tunatembelea katika maisha yetu yote. Huenda usijue dhamani ya kuwa katika hali nzuri ya afya isipokuwa ugue. Na ninapoongea kuhusu afya, ninaongea kuhusu afya ya akili na afya ya kimwili. Ili kuweza kutunza afya yako ya kimwili, unahitaji kula vizuri. Hakikisha kuwa unakula vizuri, unafanya mazoezi, yanaweza kuwa ya kuinua vitu vizito ama mazoezi ya kukimbia. Ili mradi tu mazoezi hayo yanakuwezesha wewe kujihisi vizuri katika mwili wako. Na afya ya akili, tunaweza kuboresha afya yetu ya akili jinsi gani? Ni kwa kuhakikisha kuwa tunazungukwa na watu wanaotutia moyo. Hakikisha kuwa una marafiki wazuri. Hakikisha kuwa uko karibu na familia yako ili waweze kukusaidia wewe unapokuwa na magumu, unapokuwa unapitia mambo magumu maishani. Jambo la chengine ni kuhakikisha kuwa unatunza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, uhusiano wako wa kipekee na Mwenyezi Mungu, uhusiano wako binafsi na Mwenyezi Mungu. Hakikisha kuwa unasali, unaongea na Mwenyezi Mungu kila siku. Mweleze mahitaji yako, mweleze unachotaka wewe, ongea na yeye kama baba na mtoto. Kumbuka kuwa uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ukiwa vizuri, kujiamini kwako kutaongezeka. Na hiyo ni sifa kuu ya mwanaume wa kishua. Jambo lingine ni kuhakikisha kuwa unakuza sifa ya kuwasiliana na watu.
Hakikisha kuwa unajua kuwasiliana na watu ama social skills. Kuishi na watu tunajua ni kazi, sio rahisi. Nasema kiutani, lakini najua unanielewa kuwa kufurahisha au kuishi na binadamu kunahitaji uwe na hali fulani ya emotional intelligence ama IQ. Wanavyosema ni ule uelevu fulani wa kuishi na watu. Hakikisha kuwa unajua kuishi na watu vizuri ili wasije wakakuchukia. Ujue unaweza kuishi ije na watu ili wakakupenda na ukawatumia hao watu kutengeneza nafasi ama opportunities za kujikuza wewe mwenyewe. So ni hayo tu kwa video hii. Alafu chengine ni kuhakikisha kuwa wewe ni msafi. Hakikisha kuwa unatunza usafi wako wa kimwili na usafi wa kimaadili. Usafi wa kimwili ni kwa kuvaa vizuri, mavazi mazuri. Unapovalia vizuri hata ukiwa katikati ya watu hauna ile hali ya wasiwasi, sababu unajua kuwa uko sawa. Chengine ni usafi wa kimaadili. Epuka pornografia, epuka uasherati, epuka marafiki wabaya wanaoweza kukuingiza katika utumizi wa mihadarati. Na utakapofanya hivyo, kumbuka sifa kuu ambayo tunakuza hapa ni kujiamini. Kujiamini hasa ndio sifa kuu ya mwanaume wa kishua. Ukijiamini, mali, pesa, hayo mengine yoyote maishani yatakujia kwa njia rahisi sana. Asante. Ikiwa video hii imekusaidia, na kuomba ukumbuke kusubscribe ili tuendelee kukuza familia ya channel hii. Asante.